Majukwaa maarufu zaidi duniani kwa ajili ya kustream muziki, Apple Music pamoja na Spotify, yametangaza nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi kwa mwaka huu 2021. Na hapa ni BBC wameandika habari hiyo wakisema Apple and Spotify reveal 2021's most streamed songs, na wanaeleza kwamba nyimbo hizo ama wasanii hao ambao wametamba zaidi katika streams services hizo ni pamoja na Ed Sheeran, Taylor Swift pamoja na Bad Bunny ambao wamesikilizwa zaidi kwa mujibu wa figures zilizotolewa na Apple Music pamoja na Spotify. Sasa twende chini kabisa hapa kuangalia moja kwa moja nyimbo hizo, most streamed songs 2021 global, kidunia. Tunaanza na Spotify. Nafasi ya kwanza ni Olivia Rodrigo, wimbo wake unaitwa Driver's License. Nafasi ya pili ni Lil Nas X, wimbo unaitwa Montero, Call Me By Your Name. Tatu ni The Kid Laroi, Stay. Nne, wimbo mwingine tena wa binti huyu Olivia Rodrigo, Good For You. Halafu tano ni Dua Lipa, Levitating. Kwa upande wa Apple Music, nafasi ya kwanza ni BTS, Dynamite. Nafasi ya pili ni Olivia Rodrigo, Driver's License. Nafasi ya tatu ni Ariana Grande, Positions. Nafasi ya nne ni Pop Smoke, marehemu huyu, For the Night. Alafu nafasi ya tano ni The Weeknd, Blinding Lights. Twende kwenye Most Streamed Artist 2021, wasanii ambao wamesikilizwa zaidi mwaka huu 2021. Namba 1 ni Bad Bunny, namba 2 Taylor Swift, 3 BTS, 4 Drake, 5 Justin Bieber. So mwaka unapokuwa unamalizika, Apple Music, Spotify na mitandao mingine wamekuwa na desturi ya kutoa wasanii ambao wamesikilizwa zaidi katika kipindi hicho cha mwaka unaomalizika. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.